Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine imemfungulia mashtaka mwanajeshi wa Urusi Sajini Vadin Shyshimarin kuhusu kesi ya uhalifu wa kivita. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine Iryna Venediktova amesema kuwa kesi hiyo itakuwa ni ya kwanza kufunguliwa ambapo imetokana na mwanajeshi huyo kumuua raia wa Ukraine mwenye umri wa miaka 62. Venediktova ameeleza kuwa raia huyo ambaye hakuwa amejihami kwa silaha aliuawa kwa kupigwa risasi wakati akiendesha baskeli. Mwendesha mashtaka huyo amebainisha kuwa tukio hilo limetokea Februari mwaka huu, ikiwa ni siku 4 tangu Urusi kuivamia Ukraine. Haya yanajiri wakati ambao Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameukosoa vikali mpango wa eneo la Kherson linaloshikiliwa na Urusi, huku akimtaka Rais wa Urusi Vladimir Putin kulijumuisha kuwa sehemu ya Urusi kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Rais Zelensky ameyasema hayo jana jioni wakati akitoa hotuba yake na kulaani watu ambao Urusi wamewafanya kuwa kama vibaraka. Aidha, Rais Zelensky ameeleza kuwa haijalishi Urusi watafanya kitu gani, lakini hawana fursa yoyote ya kushinda na Wa-Ukraine wana uhakika kuikomboa nchi yao. Serikali ya Urusi imeyataka mashirika ya misaada kuwaondoa watu katika miji ya Kramatorsk na Sloviansk iliyopo mashariki mwa Ukraine kutokana na hali mbaya ya kibinadamu inayowakabili. Makala hii imeandaliwa pamoja na kusoma kwako nami Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.